Wakati mchakato wa uchukuaji wa fomu ukiwa unaendelea kwa upande wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao wamepitishwa kwenye kinyang'anyiro ama mchujo wa kugombea udiwani katika kata mbalimbali Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mapema Oktoba mwaka huu. Sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM huko mkoani Mtwara, kata ya Msimbati, wamerudisha fomu kumradhi, wamerudisha kadi za uwanachama wakishinikiza jina la mgombea ambaye walimpitisha wao kwenye kura za maoni anayefahamika mpaka hivi sasa tumepata jina moja tu, jina la Lincoln, arudi katika kinyang'anyiro hicho, na baada ya kuenguliwa kwa ngazi ya mkoa, baada ya yale majina kurudi, inaonekana jina lake Lincoln halijarudi kwa ajili ya zoezi la uchaguzi ama kugombea, na badala yake amesimamishwa mgombea mwingine. Sasa tukio hilo limeleta taharuki kidogo huko mkoani Mtwara, na video hii hapa inawaonyesha wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara wakiwa katika nje ya ofisi za Chama cha Mapinduzi na wakitupa kadi zao za wanachama, wengine wakirusha, lakini pia wakizungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanawasibu kutokana na tukio hilo la kuenguliwa kwa mgombea wao. Utakumbuka mara ya mwisho pia yaliwahi kutokea malalamiko kama haya, na baadaye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan ikaamuru majina yote ya kwenye ngazi ya udiwani yarudi chini kwa ajili ya kupigiwa kura, na ikafanyiwa hivyo. Lakini baada ya kutangazwa wale washindi, baadaye kuna mchujo pia kama ambavyo unafahamu. Sasa inachoonekana kamati ya siasa wilaya ndio imemwengua huyo bwana Lincoln ambaye hapa wanamtaja kwa jina moja tu, ambaye wao wajumbe walimchagua kwa kura nyingi kwa ajili ya kuwa diwani wa kata ya Msimbati mkoani Mtwara.
Jina naitwa Fatuma Bakari Muhammad. Kwa kilichotokea hatujalizika nacho, na kadi safari hii si tunarudisha. Kwa hiyo uchaguzi si hatuna haja nao. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msimbati tunarudisha kadi safari hii. Kwa kilichotokea tunataka Lincoln wetu tu mturudishie. Kula za maoni maana yake nini?
Kweli sisi tuna kero au tuna mshangao. Sisi tumesimamishwa kwenye jua muda mrefu ili tunafanya kazi ya uchaguzi, tukapiga kura za maoni na mshindi akapatikana. Unaona kilichofanyika, majina baada ya kutoka hapa kwenda kule ngazi za wilaya wametuletea mtu tofauti na aliyoshinda. Unaona, sasa kwa kweli sisi wananchi tunaumia, na kama sisi wajumbe tunayechagua bado tunaumia. Sasa kwa kifupi, hatumtaki diwani waliotuletea, tunamtaka diwani wetu endapo amepita kwenye kura za maoni, na kama haliwezekani waturudishie majina yetu yote waliokatiania. Maana yake waliokatiania walikuwa wagombea 9. Unaona, majina yaliyorudi ni matatu, mengine hayakwenda sehemu husika. Sasa kama hilo limefanyika, tunahitaji majina yetu yote yarudi au diwani wetu waturudishie. Kama haiwezekani, sisi kadi tunarudisha na chama tunaachana nacho.
Kadi narudisha mimi mpaka na wenzangu wote hapa Mazumuni, tunataka Lincoln wetu mturudishie. Kisha cha kuchagua ni kitu gani? Kama ingekuwa hivyo wangefanya wenyewe huko huko mkoani huko, lakini wamechagua kula za maoni ili tumchague tunataka sisi, na sisi tumeshampata wetu tunayetaka. Kwa sababu gani watubadilishie? Hatukubali, tunataka Lincoln wetu aje Msimbati awe diwani.
Na mwenyekiti wao na katibu wao hatuwataki.
Mtuletee. Bado sisi tuna kero kubwa na tuna kero pakubwa.
Tunataka Lincoln wetu na viongozi wapya wao hatuwataki.
Na ofisi tumeshafunga.
Tumeshafunga, hakuna ofisi kuanzia leo.
Hakuna ofisi Msimbati.
Watafuta ofisi ya kwao na diwani wao.
Watafuta ofisi ya kwao.
Sisi tunataka diwani wetu Lincoln.